Sema saratani ya uzazi hasa kwa wamama generally huwa ziko saba, tunasema aina saba za kansa zenye zinashika sehemu ya uzazi kwa mama. Kuko na ile saratani ya mayai, ovarian cancer, kuko na saratani ya ile mfereji, fallopian tubes, kuko na saratani ya kizazi, the uterus, yes.
Yes. Uterus.
Alafu kuko na hii ya mdomo wa kizazi ambayo ni ya cervix, alafu kuko na saratani ya uke yenye ni vaginal cancers, alafu tuko na saratani ya huku upande wa nje, the valvular cancers, alafu kuko na zile zinahusiana na ujauzito zinaitwa gestational trophoblastic neoplasms, ambapo labda baada ya kujifungua kunaweza kubaki zile chembe chembe kama zinaitwa trophoblastic cells zikaform zikakuwa cancers pia. So mara nyingi zinakuja either ujauzito umetoka ama baada ya kujifungua unaweza pata saratani namna hiyo.
Zimetoka wapi?
Unapokuwa mjamzito kuna ile hiyo uterus and the trophoblastic cells ile mpaka inatengeneza cord ya mtoto, mtoto anajiattach.
Yes.
So that's the material yenye inatengeneza, inaweza turn kwa cancerous baada ya kujifungua na ukapata.
Oh, so iko kwa mwili lakini inaweza badilika.
Iko kwa mwili inaweza badilika. Hala kansa yote huwa ni mwili wa binadamu, lakini umekuwa na mabadiliko, kumekuwa na mabadiliko, cells zimebadilika, ile hali yake ya kawaida zinaanza kukua kwa njia ambayo si ya kawaida.
Oh. Ah. Si ya kawaida.
Yeah,
Kwa wanaume pengine tuende pale kwa wanaume.
ule uume pia unaweza pata saratani. Kuna zile testis zinaweza pata saratani, kuna prostate inaweza pata saratani.
Yes.
Kwa hivyo kwa ujumla ni kuwa mwili wa binadamu kila mahali inaweza pata saratani isipokuwa nywele na kucha peke yake.